That's why God have given us the word, so that the word will change your heart
Ili neno libadilishe moyo wako, uanze kuona tofauti na dunia.
and begin to see differently from the world.
Amen.
Kuna mambo unaona ni mazito
There are things you see them heavy, and you think even to God they are heavy.
na unafikiri hata kwa Mungu ni mazito. Ni mazito moyoni mwako, sio kwa Mungu.
They are heavy in your heart, not to God.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
To God all things are possible.
Amen.
Na Bible inasema kwa Mungu, ukisoma katika Mathayo 19:26
The Bible says, if you read in Matthew 19:26, it
inasema hivi,
Mathayo 19:26.
says,
soma kwa wanadamu akasema, aha, kwa wanadamu hilo haliwezekani kwao, lakini kwa Mungu mangapi?
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Yote, yote, yote.
Mangapi? Mangapi? Kuna gumu tena hapo?
Is there any hardship there?
Kuna zito tena hapo?
Is there
Hapana.
Kwa nani?
any heavy there? To
Marko 9:23.
Mark 9:23.
Soma. Ha?
Yesu akamwambia, ukiweza,
Yesu akamwambia, unasema nikiweza?
yote yawezekana kwake aaminie, kwake aaminie.
Yote yawezekana kwa nani? Kuna gumu tena hapo?
Hapana,
Is there any hard?
Kuna zito tena hapo?
Is there any heavy?
hapana.
Maana ya aaminie, maana yake aliyebadilisha moyo wake
The meaning of the believer, it means who have changed his heart
kutoka kwenye mazingira ya kupima vitu kibinadamu na kuingia kwenye mazingira ya kupima vitu sawasawa na neno la Mungu.
from the environment of testing things in a human form and enter into the environment of testing things according to the word of God.
Haya yote ona, hebu mwangalie Yesu.
All of these, look at Jesus.
Yote ambayo wanadamu walikuwa wanalia,
All that humans were crying, when Jesus appears, he speaks like they are very easy things.
Yesu akitokea anaongea kama mambo mepesi sana. Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hapa kuna Yairo anaongea na Yesu kwamba mtoto wangu anaumwa, na ghafla mtoto amekufa.
Here there is Jairus. He speaks with Jesus that my child is sick. And suddenly the child dies.
Watu wanakuja kumwambia Yairo, jambo limekuwa zito kuliko ulivyoliacha, limeongezeka uzito.
People have come to tell Jairus that might have become hard more than how you left it. It have increased its weight.
Mtoto sio mgonjwa tu, amekufa.
The child is not only sick, she's dead.
Yes.
Hilo ndio zito kwa binadamu wote.
That is heavy to all humans.
Hata kama ulikuwa unaenda kwa ndugu yako, umekusanya michango ya hela kwenda kumtibu, unaenda kupeleka ili wamtibu, unapigiwa simu ameisha kufa, unaendelea kupeleka hela
Even if you were going to your relative and you have contributed to go and you are taking the money to go and them cure, and they call you that the patient is dead. Will you go keep on giving the money of cure and treatment?
ya matibabu? Ni jambo zito kwa binadamu ambalo kwake haliwezekani.
That is heavy to humans, whereby to them is not possible.
Moyo wake unasema sasa yametushinda,
His heart said, now they have failed us, but not to Jesus.
lakini sio kwa Yesu. Na mimi nataka utembee kama Yesu,
And I want you to walk like Jesus.
Amen.
na nyinyi mtatembea kama Yesu.
And you will walk like Jesus.
Amen.
Sikiliza hapo, Yairo anaambiwa, soma.
Listen, Jairus was told
Marko 5 kuanzia mstari wa 35.
Ndio
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi
wakati anaongea Yairo na Yesu, wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako haumwi tu tena kama ulivyomchukua Yesu akamponya, amekufa.
wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?
Usimsumbue tena mwalimu, mtoto amekufa. Shida imekuwa kubwa.
the problem has become huge.
Hata kama ulikuwa na matumaini, huwa hayo matumaini.
Even if you had hope,
Soma hapo.
Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu,
Lakini Yesu aliposikia lile neno linanenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Ona, wanaliongea kwa uzito, yeye analiongea kirahisi.
he's speaking a very heavy, but he speaks very light.
Usiogope, amini tu.
Don't be afraid. Believe it.
Kiswahili cha kisasa kinasema,
And Good News Swahili says,
nasemaje?
Yesu bila kujali walichosema.
Bila kujali walichosema. Hebu wote sema bila kujali walichosema.
bila kujali walichosema.
Neno bila kujali maana yake bila kukipa uzito.
without giving it weight,
Bila kukipa uzito.
without giving it weight, without meditating on it, on your heart,
Bila kukijadili moyoni. Haleluya.
Amen.
Bila kukipa uzito wanachoongea akakipuuza.
without giving it weight, what they were saying, and he rejected it.
Baada ya kutoka hapa, kuna vitu utavipuuza,
After you leave here, there are things you just
Amen.
kuna sauti utazipuuza.
despise them. There are voices you despise them.
Anayesema nitakuloga utampuuza.
The one who will say, I'll bewitch you, you
Yes.
Anayesema ufiki kokote utampuuza.
despise The one who will say that you are not
Amen.
Anayesema huwezi kupata kazi utampuuza.
reaching anywhere, you despise him. The one who says you cannot find a job, you will despise them.
Amen.
Anayesema utakufa utapuuza maneno yake.
The one who says you will die, you will despise their words.